Come on!
Dive into the world of sports with United TZA.
Wakati huu mashabiki wa soka na mashabiki wa Manchester United, karibu tena kwenye chaneli yetu tupate updates mbalimbali ambazo zinahusu klabu yetu ya Manchester United. Na leo ni siku ya pili ambapo bwana Ruben Amorim ameshawasili Manchester kama kocha mkuu wa Manchester United, na baada ya hapo kuna mambo mbalimbali ambayo yanaendelea klabuni hapo kuhusu na kazi yake ambayo anaanza. Pia tumeanza kupata tetesi kuhusu mipango yake ya kazi, mchakato ambao anafanya kuhusu wachezaji, yupi anamhitaji, yupi hamtaki na mambo kama hayo. Kwa nikaona bora nipite wakati huu hapa tuweze kutumia wasaa huu mfupi kupitia mambo hayo moja baada ya nyingine. Basi karibu sana mwana soka, na ikiwa umefika hapa mara ya kwanza, basi nakukaribisha sana, kwa sababu hapa ni mahali ambapo ukija hapa kila siku utaendelea kupata updates ambazo zinahusu klabu yako ya Manchester United kwa lugha ya Kiswahili. Lakini pia unakumbushwa kwamba unapaswa kusubscribe hapo chini ili usiweze kupitwa na habari hizo, na pia unaweza kutufuata katika mitandao mingine ya kijamii kama kule Instagram, X na TikTok, na kote huko tunatumia jina hilo hilo United_TZA, na unaweza kutupata huko na kutuachia maoni yako. Basi karibu sana, karibu tuweze kupitia update ambazo zimetokea leo. Update ya kwanza inahusu, kama unakumbuka mara ya mwisho tulipozungumza tulisema kwamba Ruben Amorim bado hajapata kibali chake cha kufanya kazi nchini Uingereza, japo ndiye amewasili jana klabuni hapo na kuanza mchakato wa kuanza kufanya kazi. Anaweza akawa anafanya kazi behind the scene, lakini officially bado hajapata kibali rasmi cha kumruhusu kufanya kazi nchini Uingereza katika official capacity. Kwa hiyo mchakato huu bado unaendelea, na taarifa ambayo imetoka leo inasema kwamba kibali chake kinaweza kukaa tayari ndani ya masaa 24 kufika 48. Kwa hiyo ndani ya siku mbili hizi kibali chake cha kazi kitakuwa kimetoka, na manake anaweza kufanya kazi rasmi akiwa kama kocha wa Manchester United, na hivyo anaweza akakutana na wachezaji, anaweza akaanza kufanya mipango ya timu, lakini pia anaweza akapewa Carrington akaongoza mazoezi. Lakini pia tunatarajia kwamba baada ya hapo atakutana na waandishi wa habari, atafanya press conference, kwa sababu hiyo ni ada ya kawaida kwamba anapokuja kocha mpya au mchezaji mpya lazima akutane na waandishi wa habari, afanye press conference, watamuuliza baadhi ya maswali kuhusu mipango yake, jinsi anavyo approach games na mambo kama hayo. Lakini pia tunategemea kwamba afanye interview pamoja na klabu kama ilivyo ada kwa makocha wengine ambao wanakuja, lazima klabu iandae interview ambayo itazungumza career yake na mipango yake ambayo anataka kuja kufanya klabuni hapo. Kwa hiyo hivyo ndicho kinachoendelea kwa sasa. Kwa hiyo tutarajie kwamba ndani ya siku mbili hizi kibali chake kitatoka, na hivyo atakuwa tayari kuanza kufanya kazi rasmi akiwa kama kocha mkuu wa Manchester United in an official capacity. Hiyo ndiyo habari ya kwanza ambayo ningependa kushare na wewe jioni ya leo. Lakini pia bwana Omar Berrada ambaye ni Chief Executive Officer wa Manchester United leo amezungumza na waandishi wa habari. Of course ameongea mambo mengi katika interview yake, lakini jambo moja ambalo ningependa kuzungumzia, alipoulizwa mtazamo wake kuhusu ujio wa Ruben Amorim kama kocha mpya wa klabu hii, Omar Berrada amesema kwamba kwa kweli sisi tunafurahi sana kwamba tumeweza kumpata Ruben Amorim kama kocha mkuu wa klabu hii, kwa sababu tunaamini katika vision yake, tunaamini katika mipango yake, na hivyo sisi kama klabu tunaona kwamba Ruben Amorim ni kocha ambaye anaweza kaja aka-integrate vizuri, akafidia kile kisehemu ambacho kinapungua kwenye structure yetu na kuweza kutuletea mafanikio. Kwa hiyo hiyo ni quote ya bwana CEO Omar Berrada. Lakini katika quote hii kuna jambo la msingi ambalo tunapaswa kufikiria hapa, kwa sababu anasema kwamba Ruben Amorim ni piece ambayo kama ilikuwa ina miss hivi, yani ni katika structure ambayo wao wanataka kutengeneza. Ruben Amorim wanaamini kwamba ni mtu ambaye anafit kwenye structure hiyo katika muundo mzima wa kutengeneza timu. Sasa hii inakuja kwenye upande mbili. Jambo la kwanza, kumbuka kwamba Erik ten Hag ni kocha ambaye aliajiriwa na Glazers. Kipindi hicho bado Ineos alikuwa hajachukua kazi, hajachukua timu. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba baada ya Ineos kuchukua timu ndipo walileta kina Omar Berrada, kina Dan Ashworth, kina Jason Wilcox na wengine. Kwa hiyo kabla Ineos hawajaja kulikuwa kuna utaratibu tofauti na wa uendeshaji wa klabu katika kurecruit makocha, lakini pia majukumu ambayo makocha wanapewa. Ndio maana Erik alipoajiriwa, yeye aliajiriwa kama manager wa timu, lakini ukiangalia Ruben Amorim yeye ameajiriwa kama kocha mkuu na sio manager wa timu. Kwa hiyo manake majukumu yake ni tofauti kwa upande fulani na yale ambayo alikuwa akifanya bwana Erik ten Hag. Kwa maana hiyo ni kwamba majukumu ya management wanafanya watu wengine akina Dan Ashworth na akina Jason Wilcox, ambapo tuna technical director, tuna Tuna sporting director, kitu ambacho zamani hatukuwa nacho. Kwa hiyo kulingana na mazungumzo ya Omar Berrada anaonyesha kwamba huu mfumo mpya ambao United wanaoandaa ni mfumo ambao unahitaji kocha ambaye anaweza kufanya kazi katika mfumo huu, kitu ambacho huenda kwa Erik ten Hag kilikuwa hakijapangwa hivyo mapema. Kwa hiyo hii ni habari njema kwa sababu manake tunakuwa transformed kama klabu na tunaama kutoka kwenye mfumo ambao ulikuwa umezoeleka wa Bwana Glazers na wale wengine, na tunaenda kwenye mfumo mzuri ambao klabu nyingi zinatumia kuongozwa katika structure nzuri ambayo inaeleweka, ambao unakuwa na watu wa soka kama akina Dan Ashworth, akina Jason Wilcox, akina Omar Berrada ambao wamefanya vizuri katika klabu zao zilizopita. Kwa hiyo tunaamini kwamba pia watafanya hivyo hivyo katika klabu hii ya Man United. Kwa hiyo hii ni habari njema na naamini kwamba kama alivyosema Bwana Berrada, pia mimi nakubaliana naye kwamba ujio Bwana Ruben Amorim unaweza ukafit sana kwenye mfumo huu, kwa sababu ni mtu ambaye anapenda kuendeleza vipaji, ni mtu ambaye anapenda kutrain vijana wadogo na kuwafanya wakubwa, na sasa hivi tuna vijana hao pia klabuni hapo. Kwa hiyo naamini kwamba ujio wake pia unaweza kuwa na matokeo mazuri sana, kwa sababu pia ni mtu ambaye amekuwa recruited katika system hii, maanake walikaa wakafikiria, wakafanya interview na makocha wengine wengine, wakaamua kwamba yeye ndio the best option. Bwana Ruben Amorim amefanya vizuri na hivyo tunaamini kwamba atakuja kutudelivia kile ambacho tunatamani afanye akiwa pale Manchester United. Naomba niongee kidogo swala ambalo amefanya uamuzi mkubwa ambao amefanya baada ya kutambulishwa kama kocha mkuu wa Manchester United hapo jana. Alitangaza kwamba Bwana Ruud van Nistelrooy na pia wenzake ambao walikuwa pale hatafanya kazi pamoja nao. Huu ni uamuzi bora kabisa kwa sababu najua kuna mixed feelings. Of course Ruud van Nistelrooy amefanya vizuri katika mechi zake nne, hajapoteza hata moja, ameshinda mechi tatu. Kwa hiyo kuna ile excitement ambayo sisi mashabiki tunakuwa nayo kumuelekea. Lakini kwa upande mwingine huyu kocha anayekuja ana timu yake ya watu ambao anawaamini ametoka nao mbali, wamemfikisha hapo. Kwa hiyo nafikiri ilikuwa ni muhimu tumruhusu aje afanye mambo yake, tumtrust katika mfumo wake ambao anataka kuendesha. Uwepo wa Bwana Van Nistelrooy kidogo angekuwa ni mtego katika maana ya kwamba labda ingekuja kuwa kama yale Erik ten Hag. Kumbuka Van Nistelrooy ni kocha mkuu katika klabu ya PSV, aliyewahi kuwa kocha mkuu. Kwa nafikiri ilikuwa ni vizuri kwamba ni bora, ni kocha bora, anaweza kuwa kocha bora. Kwa nafikiri ni vizuri aachwe aende afanye kazi sehemu nyingine. Ikiwa kazi itakuwa ngumu, Bwana Ruben Amorim anaweza kaja baadaye akaajiriwa kama kocha mkuu. Lakini kubaki akiwa kama assistant, sidhani kama ilikuwa ni plani nzuri sana kwa Bwana Ruud van Nistelrooy. Kwa nafikiri huu ni uamuzi bora sana ambao umefanyika klabu kuondoa Bwana Rene Hake na Bwana Ruud van Nistelrooy na wengine ambao walikuwa kwenye benchi la ufundi ya Ten Hag na kuanza benchi jipya ambalo anakuja nalo Bwana Ruben Amorim. Basi kwa sasa hizo ni updates ambazo ningependa kukupa leo, na tumezungumza kutoka mambo hayo machache, na kuomba usiondoke hapo, kaa kwenye page yetu, subscribe hapo chini, tufuate Instagram, X na TikTok kwa jina la _TZA ili angalau unaenda kupata habari hizi kwa kuendelea. Basi hadi wakati mwingine, ninakutakia wakati mwema kwa sasa.
Dive into the world of sports with United TZA.